Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, wakili wa Baba Mtakatifu, mwakilishi wa Baba Mtakatifu hapa nchini Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Tabora Paulo Ruzoka, ni mtangulizi wangu, Mhashamu maaskofu wakuu nyote mliofika leo na maaskofu wote wa kanda yetu hii ya Tabora na hao wengine ambao wametoka kwenye majimbo yao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Chacha pamoja na mkuu wa wilaya na uongozi, viongozi wote wa serikali pamoja na viongozi wa dini, maaskofu mliopo na wawakilishi, mapadri wote wa Jimbo Kuu la Tabora pamoja na majimbo yote ya jirani mliotufikia, watawa wa kike na wa kiume, pamoja na waamini wote tulio hapa wa Tabora Jimbo Kuu pamoja na majimbo hayo ambayo yanakuwa pamoja na jimbo letu kuu la Tabora, Kigoma, Kahama pamoja na Mpanda na wengine ambao wametoka kwenye majimbo ya jirani na marafiki zetu, ndugu jamaa na marafiki. Tumsifu Yesu Kristo. Binafsi napenda kwanza niwashukuru nyote kwa sala zenu zilizonisindikiza tangu tulipotangaziwa kwamba itakuwa ni mwaka huu tarehe hiyo ya 29 mwezi wa 6 ambako ningelienda huko Roma, ningelipaswa niwe Roma ili niweze kwanza kuadhimisha pamoja na Baba Mtakatifu ibada hiyo kwenye sherehe kuu ya watakatifu Petro na Paulo. Na katika ibada hiyo hao maaskofu wakuu ambao ni metropoliti wangelikabidhiwa hizo palia ambazo tumezileta, na ndio hiyo mimi niliyovikwa leo, inaonekana bila shaka kwa wote. Na ikawa hivyo, na mkaanza kusali kusudi safari yangu iwe nzuri, niende huko Roma na nirudi salama. Namshukuru kwa namna ya pekee Askofu Mkuu mstaafu Paulo Ruzoka ambaye alijitolea na akajitoa kwa niaba ya jimbo letu kuu la Tabora kunisindikiza pamoja na mapadri wawili ambao walitoka huku Tabora, Padri Mkama pamoja na Padri Mwageni ambaye yeye ilibidi abaki kwa sababu ya shughuli nyingine alizokuwa nazo, lakini Padri Mkama yuko anakuja. Pamoja na hao tulikuwa nao mapadri wa Tabora walio huko Roma, masista vile vile Binti Maria pamoja na mashirika mengine, pamoja na mapadri wengine, masista wengine ambao si wa na Tabora, na waamini wengine na marafiki mbalimbali, pamoja na serikali, wawakilishi akiwepo balozi wetu nchini Italia na balozi wetu vile vile ambaye yuko chini, yuko pamoja, amejiunga na ameunganishwa na Vatikano, na wengine wengi ambao tulikuwa nao. Napenda niwashukuru wote kwa mengi ambayo mmeyafanya na yote yakaenda vizuri kwenda huko na kurudi, na leo kwa hicho mlichokifanya leo tukaweza kusali pamoja, tukashuhudia hilo ambalo limefanyika hapa la kuvikwa hiyo pallium, pamoja na sala hizo ambazo mmeahidi zinisindikize katika shughuli hii ambayo naifanya, na kwa yote tukiwa pamoja katika kuifanya hiyo kazi ambayo wote kama wabatizwa tumealikwa, na kwa kweli ni wajibu wetu tuifanye na kujenga ufalme wa Mungu hapa ulimwenguni, kila mmoja katika nafasi yake. Niwashukuru wote ambao wameandaa tukio hili. Ameshatoa shukrani kwa niaba Ya uongozi wa Jimbo Kuu la Tabora, wakili wetu Padri Faustin Rwechungura. Lakini nirudie tena kusema asanteni sana kwa yote ambayo mmeyafanya. Niwashukuru kwa namna ya pekee wawakilishi wote ambao wamekuja kutoka katika majimbo hayo ambayo ni Kigoma, Kahama pamoja na Mpanda kwa uwakilishi mzuri. Na kwa kweli tulikubaliana maaskofu wa kanda yetu kwamba leo tutakapokutana kwa ajili ya tukio hili la Pallium, basi kwetu kama kanda ya Metropolitani ya Tabora tutakuwa tunahitimisha hayo ambayo tumeyafanya sisi kama jimbo kuu la Tabora, lakini na wao wanashiriki. Isipokuwa tulikubaliana kwamba huko katika majimbo yao kila mmoja vile vile atakuwa na siku yake maalum ambako watakaa kama jimbo na wafanye kama tulivyofanya sisi kwa jimbo letu kuu hili la Tabora. Kumbe tuendelee kuwaombea na wao katika kuhitimisha huko katika majimbo yaweze kufanyika vizuri na kweli yatutie nguvu na tutie hiyo ari ya kuweza kweli kumshuhudia huyo Mungu kwa yote haya ambayo tumeyapata kwa mwaka wote huu. Tuliadhimisha miaka 50 hiyo ya jubilei ya jumuiya ndogo ndogo pamoja na miaka 60 ya hati hiyo maalum ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, Sacrosanctum Concilium, ambayo tunapenda vyote hivyo vituongoze ili tuzidi kukua kama kanisa ambalo li hai, kanisa linalotembea pamoja kwa wote, tukiongozwa na hilo ambalo tuko tunaliadhimisha tangu mwaka juzi 2021 la kanisa kama sinodi, kutembea pamoja ili basi wote tulijenge kanisa la Mungu kwa pamoja. Nimalizie kabisa nikiwashukuru kwa zawadi mlizotutunukia. Kwanza kubwa ni hiyo ya sala, alafu ya pili ni uwepo wenu hapa. Najua ni wengi mlikuwa mna shughuli mbalimbali, leo ni siku ya kazi, lakini mziacha kazi zenu mkapenda mje hapa tushiriki pamoja, tusali pamoja, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi nyingi anazotujalia na tukimwomba azidi kutukirimia mengi, ili tukue kweli tukiwa na hofu hiyo kwake yeye huyo Mungu, na tuwe tayari kushirikiana kujenga ufalme wake hapa duniani. Niwatakie kila la heri, na tunaendelea kwa vyote kusherehekea kwa pamoja hapa jimboni Tabora, na Mwenyezi Mungu ayalinde yote kama alivyoanzisha yeye, basi na yakamilishe. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awe nasi daima.